Habarini za jioni wanafunzi wenzangu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo ametupatia kufika saa hii.
Ngoja niape zawadi afu yatagawana. Ah, okay, sawa.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru baba zetu hapa kama walivyoongea awali.
Niape kama 300,000 sina.
Nisingependa kuwaita kwa vyeo vyao bali ni vikuu sana, lakini ningependa kuwaita kwa nafasi ya kama wazazi kwetu.
300,000 naona angalau laki ngapi?
Ningependa kuwashukuru sana kwa kuwa mmetoa muda wenu mpaka kuja hapa kwetu. Ni nafasi adimu sana kwetu sisi wanafunzi kama shule yetu. Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi wenzangu hapa, ningependa kuwashukuru sana kwa nafasi hii. Ningependa kuwashukuru sana kwa yale ambayo pia mmetuahidi hapa mbele yetu. Hiyo imetokana kwa sababu na ninyi mmeona vile ambavyo tumevifanya na yale ambayo tumeyatimiza mpaka kufikia saa hii. Sisi pia kama wanafunzi tunaahidi kujitahidi kwa kadri tutakavyoweza kufanya vizuri katika masomo yetu kama ambavyo mmesema awali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote hapa, baba zetu, sisi kama wanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kufanya vizuri, tutajitahidi kufanya vizuri zaidi hata ya matokeo ambayo yamepita hapo awali. Wanafunzi wenzangu, jamani, kama mlivyoona hapo awali, mengi yameahidiwa, lakini hayo yameahidiwa kwa sababu ya sisi juhudi yetu imeonekana. Na juhudi yetu imeonekana kwa nini? Kwa sababu tunafanya vizuri katika masomo yetu. Inabidi sisi kama wanafunzi wa shule yetu ya sekondari ya Azania tufanye vizuri zaidi hata hapa ili kuweza kuleta vile ambavyo ni bora zaidi katika shule yetu. Kuja kwa msafara huu hapa shuleni kwetu usiku huu wa leo, kama mnavyoona muda ni saa 4 sasa hivi, ni kitu ambacho ni adimu sana. Kuna watu wengi, zipo shule nyingi mbali huko hazijapata. Kama wanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote, yeye kama baba yetu ameona upekee ambao sisi kama wanafunzi wa shule hii kongwe ya Azania tunao katika mchango wa elimu ya shule yetu. Tunaona tumefanya project nyingi za kisayansi kama alivyosema baba yetu hapa Mzee Kayombo, ni project nyingi za maendeleo kielimu, kitaaluma, hata katika maisha yetu. Kama tunavyoona katika upande wa mambo ya kodi, tunasoma wengi hapa wapo mnaosoma eka, mambo ya uchumi. Tunaona kabisa kwamba tumefanya project nyingi zinatusaidia hata katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Hilo ni jambo ambalo sisi kama wanafunzi kushirikiana na uongozi wenu sisi ambao ni sisi tumetuchagua, tutafanya kazi tunavyoweza kuweza kuimarisha haya yote, kuweza kutengeneza Azania ambayo ni njema, kuweza kutengeneza jamii ambayo italeta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Haya, mpigieni tena makofi. Kweli huyu ni rais jamani, si ndio? Huyu ni rais. Anafanya, ameongea vizuri sana, ameongea safi sana. Kwa hiyo mkuu, president, na ukabidhi 300,000 hizi kwa ajili ya utakaa na management yako kwenye kikao cha pamoja, mtakuwa mnakula vikorosho kidogo ka. Hiyo ndio maana ya nini? Ndio maana ya uongozi, si ndio jamani? Kwa hiyo president yeye atajua namna ya kufanya, au si? Hiyo ndio maana ya nini? Ndio maana ya uongozi, si ndio jamani? Kwa hiyo president yeye atajua namna ya kufanya, au sio jamani? Na mwisho kabisa, mkuu wa shule, wewe tunakupongeza, ni mkuu wa shule mwema unayefanya kazi nzuri sana. Tupelekee salamu kwa walimu ambao wanafanya kazi, na nadhani pia mkurugenzi na mkuu wa wilaya watakaa, wanapoleta kale kazawadi kwa wanafunzi watajua namna pia kukaa na walimu pia kidogo kama sehemu ya motivation ili waweze kufanya kazi. Lakini zaidi leo kuna matendo ya hovyo huwa yanafanyika hasa kwa wanafunzi wa bweni, matendo ya kishoga, matendo ya mapenzi ya jinsia moja. Watoto wangu, sikilizeni niwaeleze, msiingie kwenye dhambi za kupandisha presha ya wazazi wenu. Walichotumieni hapa, njooni msome, achaneni na matendo ya hovyo ambayo yatakatisha ndoto za wewe kuwa mwanaume. Achaneni matendo ya hovyo yanayoiga falsafa na itikadi za mataifa yasiyo yetu.
Nyinyi fuateni misingi ile mliofundishwa, misingi ya Tanzania, misingi ya Kiafrika, misingi ambayo mama na baba wanawishi wewe kijana wao uweze kubehave. Mtu yoyote akiwa anafanya hayo kwenye shule kama hii, mkataeni na muonesheni kwa mwalimu mkuu au kwa mkuu wa shule, ili madhambi yake yasilete doa kwenye shule hii ya Azania. Rais Samia, Rais Samia, Rais Samia. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, na sasa niko tayari kuendelea na ziara mahali pengine. Mungu awabariki sana.